Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Poteza kazi.
Hata hivyo, sorry, na mazungumzo na wewe. Nakwambia jambo zuri ambalo mwenyewe utakufurahisha. Sawa? Usiogope basi, usiogope. Sawa? Watu wote wanajua kama mimi sijui tabu una piga watu, lakini amini kwa watoto wa kike sina tabu kabisa.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Za saizi.
Safi, kwema.
Tamani unajua nimepotea kidogo kwa sababu mazingira yamebadilika, nilikuja zamani sana huku. Unaulizia kwa Mr. Kibamba, si unakufahamu?
Mr. Kibamba.
Eh.
Mr. Kibamba ile baada ile pale nyumba ya pili yake hapo.
Siwezi kupotea kakaangu, kanielekeza kidogo.
Hamna, yani ukifika ukikunja kona tu hapo baada ya nyumba ile ya pili yake hapo kuna geti jekundu.
Baada hii hapa tunapotea, si ndio?
Eh.
Sasa asante kakaangu eh. Nashukuru.
Asante, karibu.
Uchukue namba zangu ili ukifika tu nipigie ili niongee naye ile.
Namba zako si tatizo, lakini mimi simu yangu kipindi chote haina salio. Na hata sijui nitafanyaje.
Okay, sio tatizo hilo. Shika hii. Wewe ukishamuona tayari basi unipigie simu.
Sasa shilingi hapo na simu yangu yenyewe ina mkopo sasa.
Sasa shilingi 1000 haitoshi.
Shilingi elfu haitoshi na mkopo simu yangu mimi.
Simu yako ina mkopo?
Ndio.
Hebu ilete. Sasa chukua hela. Hiyo shilingi 1000 unalipa mkopo, hiyo 1000 unatia vocha.
Alafu mimi sipate jambo ya juisi.
Kama udalali. Okay, sio shida. Chukua na hiyo hapo.
Sawa basi nitafanya hivyo.
Nakuomba Chudi, ukifika tu nipigie ili niongee naye. Muhimu unajua.
Okay, poa. Poa, usiwaze.
Haya.
Karibu. Asante wifi. Mimi wifi kumebadilika saa hizi.
Kweli?
Sinakumbuka hapo palikuwa pana gorofa, shilingi kuna gorofa.
Ni kweli umebadilika ifi yangu.
Lakini wifi umependeza juu eh? Umenenepa, umekuwa umependeza mzuri.
Haya, karibu.
Hongera wifi yangu.
Na pia asante. Ah, karibu ndani. Mtihani.
Lucky.
Naam boss.
Kuna wageni wote wameingia
Ya, kuna wageni wameingia jana wa Israeli.
na walishafanya malipo?
Kwa upande wa malipo hawajafanya kwa sababu jana walipofika muda ulikuwa umeenda sana. Kwa hiyo wakasema wataonana na wewe asubuhi ndio watafanya malipo.
Sikia Lucky, hapana, usifanye hivi. Unajua wageni wakishaingia Jitahidi wameingia pale pale unamalizana nao majukumu. Unasikia? Kwa sababu sitaki matatizo yatokee. Sawa sawa?
Sawa bosi.
Michi.
Haya. Naam Ramso.
Hivi kwa nini unapenda kucheza na akili yangu?
Na ninachokuambia lakini iwe siri. Unanielewa vizuri? Ambacho hicho iwe siri, siri iko kwenye moyo ni nzuri. Please usinipakazie pakazie mimi si. Sawa? Na siku zote siri ili iwe nzuri zaidi ni kukaa nayo mwenyewe. Utaikumbuka kila siku. Sawa? Sio nikwambie. Sawa. Nakwambia siri lakini kubalia sikufanyi chochote mimi. Itakuja kwa rafiki yangu.
Kivipi? Ramso.
Mr. Kibamba alipoondoka kila mmoja amemkabidhi majukumu yake. Eh?
Ndio.
Sasa sielewi kwa nini wewe unapenda kuniingilia katika majukumu yangu mimi.
Kwani kuna tatizo gani?
Kwa nini unachukua majukumu ambayo wewe hayakuhusu? Umeenda kumweka mtu ofisini kwangu bila kunishauri.
Rama. Yaani nimekupigia simu mpaka nimechoka, simu haipokelewi. Isitoshe hata kuna muda unakata kabisa simu. Sijui ulikuwa uko wapi. Kwa mimi nikachukua jukumu la kumweka, nikamtafuta Kishuka, nikamwambia kaa hapa. Mimi nafika kupigia simu na bosi. Bosi ananipigia simu kutoka nje. Wewe uko hapa hapa unashindwa kuwajibika na majukumu yako. Mpaka Mr. Kibamba anipigie simu mimi.
Okay.
Ramso, wageni kibao wanahitaji kujibiwa booking zao.
Kwa hiyo Mr.
Tukusubiri wewe tu.
Kibamba amekupigia simu?
Yes, of course.
Okay, sawa.
Ah. Okay, Lucky.
Naam.
Kuna tatizo lolote?
Hamna tatizo, ila jana kuna barua ililetwa hapa. Inabidi usaini na utie muhuri.
Inatokea wapi?
Inatokea Kihori.
Basi nitasaini baadaye kwa sababu tayari alishanivuruga, acha niende tu kwanza nifike ndani.
We Malu ni nani we? Jibu ya mmoja we. Ni moja hapo hapo habisi we. Kwa hivyo ukamwambia vipi yule? Kwa hivyo ukamwambia vipi? Ulikuwa kunataka mbaka we habisi.
Mimi nataka kubaka.
We ndiye.
Alafu ni ndo wachawi ni wazee nyinyi.
Wachawi si.
Ni ndo wachawi wa mtaa.
Sikiza we mwana.
Nishachoka.
Waita kufanya kitendo we.
Kaongea kokote mimi sitabaka. Mimi sitabaka.
Hujabaka.
Mimi sitabaka.
Wewe ndo mabaka.
Mzee mimi sitabaka.
Nani baba?
Mzee angalia.
Nani akaja hapo? Yule sikubali hata siku moja. Na ushahidi ule pale mie viatu nakwenda mpaka kwa baba yako yule. Nkisha hivyo hivyo nakwenda mpaka na kwa kamanda. Kana nifanya sina mona ushahidi huu hapa. Huu ndio mpaka kwa baba yako. Na kwa mzee kamanda nakwenda kabisa mkubwa we. Mie kuna kama mwana mdogo. Ushahidi ndio nao kwa baba yako. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sijasahau kitu. Kitambaa changu cheupe. Asema na watu wote benduke. Na tena kaduke. Na tena kaduke. Haya, mtoto huyo. Mtoto huyo. Mtoto huyo. Ngojani, ngojani, ngojani. Tena msikize. Nimemwikeni hapa kwa kwamba nipate uhakika kama jambo hili kweli. Mshike adabu zenu nyie. Sasa msimone kama yule mwana mzee Mponda kama fanya mwana mzee Kamanda kama fanya jambo mkalificha, sawa? Mkamona kama fanya mje mnyambile, sawa? Haya, nendani, nendani. Haya, nendani, msije kwa tena, nendani. Nendani huko. Ebo, nendani. Ah! Kwanza nakuuliza, mwana uka wapi?
Mbona hivyo bwana, bora tunatutisha vipi?
Sikutishi na kuuliza mwanao
Mwanangu gani unaniuliza?
Mwana wa kike.
Kafanya nini? Mwanake mbona kunanichanganya? Kafanya nini mwanangu?
Kweli mwanao ndio akunifanya hivi mie?
Kakufanya vipi? Ungenieleza basi nikajua kakufanya vipi.
Mzee Mponda, mwanao nimamkuta huko na mwana ya kamanda.
Mwana ya kamanda?
Kanamvuta, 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 kamkamata mkono. Mwana kanapiga kelele. Sitaki.
Sikeshaniulia mwanangu huyu.
Bora angemkata miguu ingewa afadhali.
Yaani mwana kamanda keshaniulia mwanangu mie.
Tena mie wangu maburushana nimamkamata huyo mwanani yule huitwa Miki Kamanda. Nimamkamata mpaka nywele sasa, lakini nikataka zikata. Umesikia? Huyo Miki Kamanda huyo nimamkamata mpaka zile nywele zile. Kaenda mbio.
Keshaniulia mwanangu mie.
Na nijua kila kitu kinaga mbaga. Ushahidi huu. Huu.
Sasa hizi hapa.
Mbona uko hivyo leo?
Yaani uko kazini ni tofauti sana. Tongea Mr. Kibamba aondoke pale kazini. Yaani imekuwa kila mtu mkubwa yeye. Watu wanafanya tu, kila mmoja anafanya anachokitaka yeye.
Ni kazi tu unafanya choo kiasi hicho. Au ndio hiyo ndoa?
Ndoa?
Halo babu babu. Yaani hapa leo mambo tafani. Mambo yamekuwa yamenoga.
Sasa wewe kwambia utoke huko kuja hapa kama utakuonyesha ugomvi nani?
Usiwe kama upo upo tu kama taa zile za uvuvi.
Sasa mimi sio taa, mimi ni disco light.
Sasa nisikize
na waka na kuzima.
Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Mimi wakati nipo kule nani? Kule mambo yale kule kwenye magadena yangu kule. Utamu unakuja alafu utamu unakata. Umeelewa? Nilivyomaliza kazi zangu nikaenda kwenye bomba. Kwenda kwenye bomba pale kusafisha safisha miguu ile natupa jicho hivi. Nikakuta wale mabosi wawili pale decision.
Hapo kazi una.
Nini? Ndio nakwambia ni
Unakutana wote kuangalia wewe unaona maji muda kazi. Kazi una.
Ni kuna maji sio kama eti nimenawa maji eti nimeanza kazi. Hapana, hakuna kujisafisha. Kimenuka. Mabosi wanakorozana huko. Nimewacha hapa alipo, yani mmoja kavimba kabisa, yani kama anapasha samaki. Kanuna.
Unanipala hapo unanipala. Sema wewe umndani bwana, habari. Unanifurahisha kishenzi, unanifurahisha.
Kumbe unaniaminia. Kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa pale ni masuala ya msosi. Nimegusa penyewe.
Sasa hapo penyewe. Sasa mimi naambia mtu mzima, mimi na mvinyoo mimi. Nasema mimi vidonda vya tumbo vinanisumbua, msosi. Anambia msosi hamna kujitegemea. Sasa kama wewe mimi jitegemee, anapikia nani mimi?
Sasa ukijitegemea si ndio utadondoka. Nisikilize sasa, ule jamaa mmoja yule na unamjua vizuri. Yule mwingine yule mfupi mfupi mwenye vijinywele kama mchicha yule. Unachomoza sasa. Anasema upo. Upo. Sasa yule upo, mimi nikasema hapa akikataa mtio ngumi. Lakini huko mambo fresh. Nini?
Mwanangu, Tina.
Hebu subiri kwanza, subiri, subiri, subiri.
Tina, kafanya nini Tina?
Huyu hawezi kitu chochote hapa alipo. Hebu tumwekeni kwanza, tumwekeni hapa.
Ngoja kwanza tumweke kwanza.
Kafanya nini Tina?
Huyo hawezi kuongea chochote, aongee. Sababu sisi tumemwokota huko. Huyo utamuita mpaka utamuita.
Kama baba, subiri, ngoja, ngoja. Unakwenda wapi? Unakwenda wapi?
Wewe umekubali kukaa kimya, mimi siwezi kukaa kimya, dada yangu afanyia kama hivi.
Huendi popote, huna ruhusa.
Mimi sasa hivi lolote kutokea
Kwambiane usende
Ngoja, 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 ngoja,
Wewe ngoja.
Unakwenda wapi?
Niachie, mimi sitaki. Tumeshike. Kama tukupigana wewe. Niachie wewe. Inawezekana dada yangu akae kama hivyo mimi
Kamkamateni yule katenda huyo maneno alinipata. Kamkamateni katenda huyo yule. Nani mkamateni?
Kweli natafuta ushahidi. Kuna mimi nataka niue yule. Mimi kama huku najapata mashaka haya. Mzee bwana.
Huko unaenda wapi?
Ah, nilikuwa naenda kwenye gadena nani? Nje.
Anasema wewe maso yako kwa sasa unafiki. Anapita mwenyewe kule. Kimbia kukuta. Sitaki
Sasa ngoja kwanza nikwambie mgosi. Kwa sababu gani unajua? Sikiza nikwambie kitu. Mambo ya kutishana tishana ni nani kapita kule au ni nani kakushitua mpaka unanifanya mimi nipite?
Wewe unasema anagombana kule session anapigwa mikofi yule. Kapigwa makofi sijui. Sema sawa chakula?
Ndio.
Sasa mbona anapita hapa? Unatoka kukuta.
Amepita na hapo.
Anamwambia mimi habari za kuletea habari za
Ngoja kwanza. Amepita.
Ngoja muona hapa.
Sasa kwa taarifa yako nakwambia sasa msosi kesho inside.
Jitu mingine kwa dunia haina akili kabisa. Yaani jitu kizima unaogopa mtoto mdogo. Haya maisha gani haya? Mtoto mdogo kama yule mimi anititie pressure, mtu mzima ananitia malazi mimi. Moyo wangu unaenda mbio kibao chenyewe. Mtu kwa mazabe mpaka leo. Anafanya kazi kwa shida humu ndani lakini anaogopa watu tu.
Wewe unaweza kunifunga.
Nakwambia nakufunga ile. Yaani ukipata draw goli. Nakwambia au nakufunga.
Wewe mimi nakwambia vipi? Huna uwezo huo.
Sili hapa.
Sikiza Tulia, wewe Wewe boy.
tu. Goli hapo kule nakufunga ili kama goli.
Ni dude mimi nilicheza. Ni dude mimi nilicheza mbali.
Oya mwanangu ile kufunga.
Ah, ila toki.
Yote kwa mfunga. Ili ameenda Mfunga namwambia goli tayari.
Wewe utoki.
Maliza mchezo wako mmoja tu.
Hilo hapo.
Huo hapo.
Hilo hapo chukua. Wapi? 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 Umenipa mwenyewe. Umenipa huko nakataa huku. Haya. Tayari huko ni mwizi.
Kwani usile hiyo?
Ah, ni kila kasogea huku. Huyo hapo.
Mwambie
huyo hapo. Hapo. Safi vipi?
Niki. Samahani ndugu yangu, na mazungumzo nawe.
Unazungumza na mimi? Okay. Ushasikia?
Niki, acha kunidharau ndugu yangu. Samahani, ni mazungumzo muhimu sana.
Okay, ongea basi nakusikia ndugu yangu. Naona unazungumza sana.
Naomba tusogee hata pale.
Hapo huwezi kuongea tuende pale mshikaji wangu.
Mazungumzo muhimu. Tafuta sehemu kama
hiyo. Wewe umesimama kwa sababu jamaa.
Hayo mageni sasa kutoka kwako.
Sikiliza mume wangu. Watu watakunyima chakula lakini sio maneno. Hapa mtaani kote watu wanajua kama wewe unataka kuoa mke wa pili, lakini mimi unanificha.
Sasa mke wangu, kumbe maneno ya washakunaku huko mtaani ndio unaosikiliza unaleta hapa ndani. Siku zote mke wangu nakwambia maneno ya nje achana nayo huko nje, ukiyaleta ndani hapa tutagombana. Nakwambia kitu kimoja, mimi nikitaka kuoa nitaoa, kwa sababu nafasi ninayo. Na wewe nitakwambia sasa mimi nataka kuoa, ikifika muda nitakwambia. Na kwangu sheria inaniruhusu mimi kuoa, si wewe tu mmoja. Nafasi tatu nzima nimebakia nazo. Sasa hayo maneno mimi sitaki. Ah.
Hivi Niki, kwa nini unapenda kufuatilia sana familia yangu? Kuna kitu gani ambacho sisi tumekosea katika familia yangu? Kwa nini unapenda sana kumsumbua mdogo wangu? Mdogo wangu kakukosea nini? Nakuuliza wewe. Au kwa sababu unajiona mwili uliopewa na Mungu nini unatamba, unajichukulia wewe doni simba huwezi kufanya kitu chochote yani, si ndio?
Oya Shafi.
Unanitia hapa.
Nimekuitia zaidi ya hayo yani. Mimi siwezi kuzunguka. Yani siwezi kukaa kinyonge kama hivyo yani. Mimi nimechoka.
Tafuta kazi ufanye. Siwezi kuongea na tafuta kazi ufanye.
Nitafute kazi nifanye. Nitafanye yani mimi kuna niambia mimi nitafute kazi nifanye. Unachukulia mimi poa sana mwanangu.
Shafi.
Unachukulia mimi poa.
Shafi, nitatafuta matatizo.
Wewe mtoto wa mama tu mimi nakueleza. Wewe mtoto wa mama, wewe una matatizo gani ya kunifanya mimi?
Wewe unatafuta matatizo. Nitakuja kuvunja miguu hii.
Uwezi yani wewe utavunjaje mimi miguu?
Au kitaa chote kiinua.
Unaanzaje kunivunja miguu?
Ushasikia? Nitakuja kufanya kitu kibaya.
Oya nyie, sikilizeni. Wewe. Wewe. Wewe, mimi nitatoa roho, unasikia wewe? Wewe. Usiniambie mambo kama hayo, unasikia? Sogea kwanza hapa, njoo hapa wewe. Unaniambiaje mimi wewe? Unaniambiaje mimi wewe? Unaniambiaje mimi wewe? Sogea huko, usisogee karibu, unaniambiaje? Unaniambiaje mimi wewe? Wewe unaniambiaje? Unajua mimi wewe? Unajua vizuri? Unajua? Usilete mambo ya kijinga, nitakuua. Nitakuachia panga leo. Nitakuua wewe. Unasikia? Wewe usifuatilie familia yangu kama hivyo, unachukulia mimi poa sana nini? Unanijua? Mdogo wangu kwa nini? Eh? Angalia, angalia mdogo wangu utanipeleka pabaya. Tutagawana majengo ya serikali sasa hivi hapa, unasikia? Wewe usichukulie mimi poa sana. Usichukulie mimi poa. Wewe unachukuliaje kwanza? Unachukuliaje? Unachukuliaje? Mimi nitatoa shingo mwanangu, nitatoa shingo, angalia, nitatoa shingo. Achia wewe. Wewe achia.
Sasa mzee wangu,
Naam.
hivi huko nyumbani hakuna mama yake au shangazi zake? Yaani nakusudia ndugu wa kike kwa huyu mgonjwa.
Unajua dokta, huyu mama yake ndiye achana naye zamani sana. Na wako watatu hawa nyumbani. Lakini maisha yote hayo mimi ndio naishi nao.
Na mume wake je?
Dokta, huyu mwanangu Mari, tena mwanafunzi skuli, hajaolewa huyu.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Okay, basi sawa. Sasa mwanao tumejaribu kumfanyia vipimo na tumegundua kwamba alikuwa na mimba.
Na dokta, unataka kuniambia mwanangu ana mimba?
Vipi mami?
Safi mzima.
Mzima kwema?
Kwema za siku.
Safi niambie.
Safi.
Karibu.
Vipi mume wako yupo?
Kwa taimu hizi tayari ameshaenda kazini wala hayupo.
Hivi aliyokuwepo shogangu mtaani unajua?
Shoga yangu mimi sina sumni wala shilingi. Kunani?
Ngoja nikupe mama. Una habari gani mtoto wa mzee Mponda kajazwa mama?
Kajazwa? Kajazwa nini?
Mimba mama, mimba.
Mimi naishi kwa mateso kwa sababu yako, alafu nachukulia poa. Angalia mdogo wako utakufa.
Nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki.
Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumemsafisha na mpaka hivi ninavyoongea na wewe anaendelea vizuri sana.
Mtihani mkubwa sana. Yaani dokta, nimemleta hapa mwanangu kwa tatizo jingine. Ndio unaniambia mwanangu ana mimba.
Lakini pengine leo jioni au kesho asubuhi tunaweza tukampa ruhusa. Pole sana mzee wangu. Hawa ndo watoto na huo ndo ukubwa na huo ndo majukumu.
Yaani kila ninakoelekea mitihani inanikumba bila
Hivi Kishuka, yale mataulo na mashuka vipi yashapelekwa raundi?
Eh. Vile sina uhakika kwa kweli kwa sababu jana mimi nilichelewa kuingia. Sasa nahisi zilipelekwa nahisi. Lakini sina uhakika.
Basi unabidi tusimamie wafanye haraka kwa sababu sisi ndo tunategemewa katika masuala kama haya. Sisi tukizembea unafikiri tutaonekana vipi?
Basi hamna tatizo. Sema kitu kimoja.
Sawa sawa.
Hivi ulishamchunguza Ramso kwa makini hapa kazini siku hizi?
Lamso? Sijamchunguza. Kwani kuna nini?
Kwa hiyo lakini ndugu yangu Ramso unamuona anaenda anarudi, anaenda anarudi. Hujagundua kitu chochote kwake?
Mimi kwa Ramso mpaka sasa sijagundua kitu, lakini namuona kama yuko sawa na sijui ana nini kinamsumbua kati yake.
Kwa hiyo Lucky, unataka kuniambia hujui kama Ramso anamchukua mke wa Kibamba?
Ina maana Ramso anamchukua Madam Sala mke wa bosi?
Si mtoto mdogo yule, alafu mwanafunzi.
Yule mwanafunzi wa kupika mama. Si mwanafunzi wa kupakua. Na hivi ninavyokuambia, mama kitu hospitali babake kampeleka. Akaitoa mama, aficha aibu mitaani kwa sababu hakuna sio huko nje.
Hey, makubwa haya.
Shoga yangu, kwanza nikwambie hicho sicho kilichonileta hapa, nimekuja kukupa udambi udambi. Upo kilichonileta shoga yangu, mimi nina shida yangu. Shoga yangu, mimi shida yangu mchele. Nikampigie mgeni wangu huko nyumbani. Shoga yangu, kama una mchele kidogo na nazi kama moja hivi unigaie. Manake hapa mwenzio nimeshiwa.
Wala hata usijali kuhusu mchele tu. Wala hata usijali shoga yangu.
Mimi nakuaminia.
Subiri kidogo. Mchele umeniishia, lakini shoga yangu kuna karatasi hapa mami. Alafu kuna nazi hapa. Zinakusaidia kununua hata viungo.
Shoga yangu, mimi ndo maana mimi huu mtaa labda nije nifukuzwe na shia shoga yangu, si uache kukaa huu na wala siache kukuletea umbea shoga yangu, si wanijua mimi mama udambi udambi.
Jamani.
Upo. Hebu mimi nikuache shoga yangu, kwa heri.
Ah, sawa mami, karibu. Kwa wale uniletea.
Akija
Lazima tu nikupe, hata kama ningelikuwa nimepita chini ya mfungu lazima ningekupa shoga yangu.
mimi nakuaminia, mimi ndo maana siachi kupitia hapa. Si wajua hata sijui kwa heri shoga yangu, akija mzee wa babala baba nisalimie.
Jamani. Hey. Halo, karibu basi mami. Ah, sawa basi karibu.
Tena hawakuanza juzi wala jana. Ni muda mrefu. Sema tu walikuwa wanaficha makucha. Ila sasa hivi bosi hayupo, ndo anajiachia kabisa, anajiachia.
Subiri, na maana unajua hivi unataka uniambie ni kweli hasa ni kweli una udhibitisho gani wewe kuhakikisha hichi kitu?
Ndiyo, mimi nina uhakika. Na ndio maana nikakwambia. Siongee kitu ambacho kwa hakika. Sema kitu kingine, Ramso akiniona mimi hapa kazini ananiogopa sana. Anajua mimi kuna siku itatokea mimi nitakalia kile kiti chake. Ila mimi ndo ninapotaka kuna siku nikalia kile kiti chake nitambe yani.
Na ndio maana kwa sababu mimi ninavyomuona Ramso kweli ipo.
Ah, Lucky. Sasa baadaye kidogo.
Hivi bado unataka kuendelea kubaki katika ile jengo, si ndio? Sasa sikia nikwambie kitu. Ukimpekenyua pekenyua sana nyoka, mwisho wa siku utaona miguu yake.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wako walopotea hawaonekani, wako walopoteza uhai, wako walopata dosari. Every day kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafani, nyuma ya pazia.